Tayari. Huyu mama akanitafuta mpaka mimi, akamtafuta pastor anaitwa David Mbaga, akamtafuta pastor sijui nani, akamtafuta pastor nani ili wamuombe, lakini hakupona. Kilichotokea, akiwa amekaa kwenye television akaona mtu mmoja anatangaza miujiza. Huyu mama akanyanyuka naye pia akaenda kwenye hilo kanisa la miujiza. Hata huko tu Tanzania yapo hayo makanisa yanauza chumvi. Kumbe amenunua tu pale supermarket chumvi. Ila kwa kweli kuna msemo wa Kiswahili unasema wajinga ndio wanaoliwa. Usikubali kuwa mjinga. Hata kama una shida kiasi gani, simama kwa Yesu. Mtazame Yesu kila wakati. Mtazame Yesu kila wakati. Hebu sikiliza kitu hiki. Yule mama alipofika kwenye hilo kanisa, Peter, hilo kanisa lilikuwa lina yule jamaa, yule mtu, mimi siwezi kuita mtumishi wa Mungu, naita tu yule mtu. Yule mtu alikuwa very smart kwenye mambo ya hela. Akasema wale wanaotaka yani anakwambia sadaka yako ndio inayotengeneza time ya muujiza wako. Ukitoa sadaka kubwa unapata muujiza hapo hapo. Ukitoa sadaka ndogo, yani your offering determines the time for you to get your miracle. Na watu wanapanga line, wale wa 10,000 line yao inakuwa mbele. Hao mtumishi akimaliza maombi, wenyewe nao pia wamepokea miujiza. Wa 5,000 wanapanga line inayofuata, wa 2, wa 1. Sasa Peter uliyekuja na 5 bob, wewe muujiza wako ni after 40 days. Sasa yule bwana anaanza kwambia sasa ni saa ya miujiza. Unajua, si kama Pastor Mokaya umewahi kukaa ukafikiria ile lugha wanaoitamka. Sasa nakuomba siku moja utege masikio yako kabisa usikilize. Unajua wale jamaa kumbe huwa wanachanganya fruits zote kwa wakati mmoja. Unasikia watermelon, watermelon, avocado, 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 birangwati, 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 birangwati. Yaani wanachanganya watermelon, watermelon, birangwati, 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 birangwati. Kumbe hapo anataja virangwati. Wakisii mmejua virangwati? Anataja virangwati, virangwati. Sasa hapo alafu anakuambia receive. Akisema receive, na wewe naye pia una receive, una receive. Kumbe una receive virangwati. Sasa yule mama alisimama kwenye line ya watu wa 10K. Kweli alipotoka pale Peter, tumbo likawa limepona. Akarudi nyumbani, akaanza maneno, niliwaambia huko kwa SDA huko hakuna kitu. Maelida wa SDA hawana nguvu, mapasta wa SDA hawana nguvu. Mimi kuanzia leo nitaanza kwenda huko. Anafikiri Mungu wetu anakula managu. Kumbe yule mama hakujua wale jamaa, wale watu huwa kuna kitu wanakupulizia. Kilichotokea, ilipofika saa 7 za usiku, yule mama aliumwa tumbo. Sasa ile nguvu ya virangwati ikawa imeisha. Yule mama aliumwa tumbo mara 10 zaidi. Akalia, akalia, wakamchukua wakampeleka hospital. Hospital ile iliyopelekwa pale wakasema sisi hatuwezi, wakampa referral kwenda kwenye hospitali kubwa. Kufika pale wanamchoma kila dawa ya kutoa maumivu ya tumbo, hiyo dawa haifanyi kazi. Wakimpa dawa ya kulala halali, anapiga kelele. Ilipofika 5 in the morning, msichana wake akanipigia simu, akaniambia, Magoti, mama yetu hatujui nini kimempata. Magoti njoo. Nikachukua bodaboda, nikakimbia, nikakuta wamemfunga kwenye kitanda mikono na miguu, kwa sababu alikuwa anafanya fujo, anafanya kelele. Nikaweka mkono. Tulipoanza kuomba, ebirecha, mnajua birecha, mapepo. Unajua mimi ni Mkisii, usijaribu kunisema kwa Kikisii, nitakukamata. Yale mapepo yakapiga kelele, nikayatamkia kwa jina la Yesu, mapepo toka. Yakasema hatutoki. Na huyo mama alikuwa deaconess. Mapepo toka, hatutoki. Nikayambia tokeni kwa jina la Yesu na mrudi mlikokuwa. Yakasema haturudi, yeye alitupokea na hapa tumeona ni pazuri kukaa. Tukaomba, hatimaye Yesu akayatoa mapepo zaidi ya 800, na yule mama Mungu akamuokoa. Ndipo nikamuuliza mama, haya mapepo yalikuwa yanasema hatutoki, uliyapokea? Uliyapokea wapi? Na we ni mama, huwa nakuona tunakuitaga mpaka mama kanisa. Akaniambia, mwanangu, nilienda kanisa fulani, waliposema pokea na mimi nikapokea. Kumbe ulikuwa unapokea mapepo. Naomba niwaambie watu wa kwenda mbinguni, tulieni kwa Yesu. Hata kama mambo yako ni magumu. Nitakupa story moja, ipo kwenye kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 21. Numbers chapter 21, kitabu cha Hesabu sura ya 21 na ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9, Biblia inasemaje?
Hesabu 21:4 inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori
Ndio. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori
kwa njia ya bahari ya Shamu
kwa njia ya bahari ya Shamu
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ili kuizunguka nchi ya Edom.
Watu wakafa moyo
Watu wakafa moyo.
kwa sababu ya ile njia.
Hebu sikiliza, kuna nyakati unaweza kufa moyo, unaweza kukata tamaa. Kuna nyakati mambo yanaweza kuharibika kwenye maisha, ukajikuta umekata tamaa. Kuna nyakati ngumu unaweza kuzipitia kwenye maisha, ukajikuta umekata tamaa. Naomba nikwambie leo, ukikata tamaa, when you give up, you make the door to be open for Satan to enter in your life, to get in. The spirit of giving up is the spirit from devil. Roho ya kukata tamaa ni roho ya shetani. Unajua kuna watu wamekata tamaa hata kuja kanisani. Kuna watu wameshakata tamaa hata kuimba kwaya. Kuna watu wamekata tamaa hata kwenye ndoa zao. Kuna watu wamekata tamaa, yani kwa lugha nyepesi wamechoka. Kukata tamaa, another definition ya kukata tamaa ni kuchoka. There are many Christians who are get tired, who are already tired.
tired. Wamechoka. Hawa wana wa Israeli wakakata tamaa kwa sababu ya njia. Kwa nini walikata tamaa? Ziko sababu kama tatu. Na hizi sababu zinaweza zikawa pia ni sababu zako. Walisahau nani aliyewatoa Misri. Ukisahau Mungu amekutoa wapi, utakata tamaa kwa shida unayopitia leo. Ukisahau Mungu amekutoa wapi, utachoka kwa tatizo unalopitia sasa hivi. Hebu jaribu kufikiria Mungu amekutoa wapi. Hivi unajua Peter, ukiwa grade 3 ulikuwa unaenda shule hauna viatu. Kuna siku nitatafuta picha zako za grade 3 nizi display hapo. Watu watasema hapana, huyu sio Peter. Ndiye huyu Peter. Alikuwa anatembea na nguo imechanika huku, chapati imechanika huku, na sasa ile ya ndani haipo, na anatembea tu, hana hata wasiwasi. Lakini leo Peter anavaa suti. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kuimba, count your blessings, mention one by one. Ukikumbuka Mungu amekutoa wapi, you will never get tired. Utajua ya kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ya kwamba kama jana alitenda, hata leo atatenda. Kama leo hatatenda, kesho atatenda. You will never get tired. You will never get tired. Hautakata tamaa. Na mimi nataka watu wa Githurai, Mungu atusaidie tusiwe watu wa kukata tamaa. Haijalishi which kind of storms we may pass through. Haijalishi which kind of fire. Hata kama moto ni mkali kiasi gani, Yesu ataingia ndani ya moto pamoja na sisi. Do you remember Shadrach, Meshach and Abednego? Wakati ambapo wanasema moto uongezwe mara 7, wale vijana walijua ya kwamba mtetezi wetu yuko hai, hatutaogopa chochote. Walipowaweka kwenye moto, Nebukadneza kama alikuwa amevaa miwani akatoa miwani, akasema mbona tulimetupa watu watatu lakini naona watu wanne. Ndiyo, lazima wanne aonekane kwa sababu huyu mliyemtupa ana pumzi ya Mungu ndani yake. Ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu atakutetea in any situation. Never get tired. Tell your neighbor, never get tired. Sikiliza. Sababu ya pili, tegerera. Sikiliza manake tegerera. Tegerera mwana wa Nyasaye. Sikiliza mtoto wa Mungu. Peter, hujajua mimi ni Mkisii. Unajua magoti na pombe usipokuwa makini kwa Kikisii utavichanganya. Magoti ni amaru, pombe ni amarua. Kwa hiyo mimi naitwa Murandi Amaru. Nikiwa na Pastor Peter Mokaya, huyo ni Murandi Munene, my senior. Mimi ni junior kwake, kwa hiyo ni Murandi Munene. O Murandi Munene.
Hebu sikiliza. Jambo la pili, hawa wana wa Israeli walisahau ni mambo mangapi Mungu amewatendea safarini. Wamesahau ya kwamba japokuwa wanatembea jangwani, viatu vyao haviishi. Wanatembea jangwani usiku kuna mwangaza. Wanatembea jangwani mchana kuna kivuli. Wanatembea jangwani chakula kinashuka, wanaokota bure, wanakula. Wanatembea jangwani wakikuta bahari ya Shamu, Mungu anawatengenezea njia. Hayo yote walisahau. Sikiliza, ukisahau mambo ambayo Mungu ameshayatenda kwenye maisha yako, utakata tamaa kwa shida ulionayo leo. Nikuulize swali. Unajua ya kwamba kuna wamama wanakufa leo wakiwa wanajifungua watoto? Wewe umejifungua watoto wangapi na uko hai mpaka sasa? Unajua ya kwamba kuna watu wakiugua kidogo tu siku mbili wanakufa. Wewe umeugua mara ngapi na mpaka leo uko hai? Unajua kuna watu siku aliyopanda bodaboda for the first time ndio siku aliyopata accident na miguu ikavunjika. Wewe umepanda bodaboda how many times? Unajua kuna watu walipopata ugonjwa kama ulionao walikaa siku tatu wakafa. Wewe leo huo ugonjwa umekaa nao for how long? Yaani ukisahau mambo ambayo Mungu anakutendea utakata tamaa kwa shida ulionayo leo. Ndio maana huwa nawaambia watu, don't focus to your problems. Don't magnify your problems. Magnify the power of your God. Mpanue Mungu wako. Maximize the authority of your God. Tanua mamlaka ya Mungu wako. Hawa wana wa Israeli wanajikuta wanasahau mambo ambayo Mungu amewatendea. Na hicho ndicho kinawatesa watu mpaka leo kanisani. Na ndio maana hata ikifika kwenye swala la utoaji, watu wengi wanapata shida hapo kwenye kutoa. Wanaanza kuwaza matatizo walionayo, wanashindwa kumuwaza Mungu wao. Jambo la tatu, hawa watu walisahau Mungu ana mpango gani na safari yao. Mungu ana plani gani na safari yao. Wakajikuta wanakata tamaa. Mungu anawatoa Misri. Sikiliza mpango wa Mungu, ndugu yangu Peter. Mungu anawatoa Misri, anawaambia ninawapeleka katika nchi yenye maziwa na asali, mwende mkanifanyie ibada. Ninawatoa kwenye shida ya Misri, ninawapeleka kwenye raha ya Kanani. Naomba nikwambie ya kwamba your best is yet to come. Even if you are passing in the valley of the death of shadow, hata kama unapita, sijui nimeongea kizungu gani hicho, unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hata kama unapita kwenye shida ya aina gani, kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Usikubali kukata tamaa. Ngoja nikwambie leo, Ukikata tamaa utaondoa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. When you give up, you will remove the purpose of God in your life. Yani ukikata tamaa utampa shetani nafasi, utampa shetani ribaga. Nafasi ni ribaga kwa Kikisii, ribaga. Tiga kumpa shetani ribaga. Usimpe shetani nafasi. Unajua leo nataka niwaambie Wakisii wenzangu ya kwamba siku nyingine mnisemeshe Kikisii, msinisemeshe Kiswahili. Mimi ni Mkisii. Sikiliza, usimpe shetani nafasi hata kidogo. Kukata tamaa ni kumwambia shetani ya kwamba now you have more power than my God. Ila ukisimama imara utamwambia shetani ya kwamba you are nothing before my God. You are nothing. Wale mnaofuatilia mkutano wangu kwenye Zoom, jana tulianza kujifunza namna ya kushinda vita za kiroho. Leo nitakuwa nafundisha part 2 ya hilo somo, ya kwamba namna gani ya kuweza kukomboa vitu ambavyo shetani ameviteka kwenye maisha yako unapopigana vita ya kiroho. Wale ambao tutakutana nao saa 3 usiku kwenye Zoom. Sikiliza, katika dunia hii usikubali kukata tamaa, ndugu yangu Oino, hata kidogo. Yaani kama leo umelala njaa, kesho utashiba. Kama leo umekosa school fees, kesho utagraduate. Kama leo watu wamekudharau, kesho watakusalimia kwa heshima. Kwa sababu Biblia inasemaje kwenye Yeremia 29 mstari wa 11? Yeremia 29 nitasoma kwa tazama, mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Mungu anatuwazia prosperity is life, the life of prosperity. Mungu anatuwazia maisha ya ushindi. Mungu anatuwazia maisha ya baraka. Mungu anatuwazia maisha ya kuwa conqueror, kuwa winners, kuwa victors. Mungu anatuwazia mambo makubwa kwenye maisha yetu. Hayo ndio mawazo ya Mungu kwetu. Tusikubali kumpa shetani nafasi. Sikiliza, ukikata tamaa, yani ukitaka kujua ya kwamba tayari umeshampoteza Mungu kwenye maisha yako, ishara zinazokuonyesha ya kwamba umempoteza Mungu kwenye maisha yako, ishara ya kwanza ni malalamiko na manunguniko unayoyatoa Mungu anapohitaji umfanyie kitu chake. Malalamiko na manunguniko unayoyatoa au maneno unayoyaongea unapopita kwenye shida au pale Mungu anapotaka ufanye kazi yake. Nataka nikwambie Peter, kuna mtu hapa akichaguliwa kuwa kiongozi anaweza kumwambia pasta, mwaka huu pasta, naomba uniache. Mwaka jana nimeteseka sana, naomba tu mwaka huu niache tu. Naomba nikwambie leo, usikubali matatizo yachukue nafasi kwenye maisha yako. Kuna watu wanaweza kusema mimi siimbi kwaya. Siimbi kwaya. Kwa nini uimbi kwaya? Toka nimeanza Januari mpaka Novemba sijawahi kupewa microphone. Sijawahi kupewa microphone. Yaani mtu analalamika, ananung'unika. Sikiliza, hata kama hujapewa microphone, Mungu amekupa mdomo na sauti. Fanya kwa utukufu wa Bwana.
Mimi siimbi kwaya kwa sababu Magoti nikiimba kwaya mwalimu ananiambia sauti yangu ni mbaya. Mimi naona tu niache. Naomba nikwambie neno hili, hata kama sauti yako ni mbaya, tena ndio itoe kweli kweli kwa ajili ya Mungu wako. Mpaka mwalimu awe anakuambia wakati anaongoza na tena akikufanyia hivi ndio fanya haleluya hosana. Na watu wakikuuliza mbona naupanua sana, waambie Bwana amenipa free mdomo, silipi insurance wala tax, hakuna kodi ya mdomo. Hacha niimbe kwa ajili ya Bwana, hacha nimtukuze Bwana wangu. Amenipa pumzi ya bure, amenipa afya, amenilinda. Acha nimsifu na kumtukuza. Lakini mwalimu anakuambia watu wanakucheka, waambie watacheka, watachoka, mimi nasonga mbele na Yesu wangu. Sikiliza mtoto wa kwenda mbinguni. Watu wetu wanakufanya unakataa kazi ya Mungu. Watu hapana. Mimi ndugu yangu Peter, mimi hapa Japhet Magoti niona hapa, hata watu wakisema ni vipi, huwezi kunirudisha nyuma. Mimi wao wanasema sana sana, hayo maombi ya magoti hayo mnayaonaje? Ukisema hivyo kesho najua tu utanipigia simu, Magoti njoo uombe mtoto wangu anakunywa pombe. Na mimi hata nikijua ulinisema vibaya nitakuja, kwa sababu nilipewa bure, natoa bure kwa ajili ya utukufu wa Bwana, wala sina wasiwasi. Ndio maana katika maisha yangu mimi sina adui, kwa sababu najua Yesu alimaliza vita msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Niwape story moja alafu tuingie kwenye maombi. Hii story ipo kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Angalia namna Mungu anavyoshughulikia matatizo ya watu. Unajua njia za Mungu hazichunguziki, wala mawazo yake si kama mawazo yetu. Njia zake ni nyingi. Mama Ellen White anatuandikia, anasema njia za Mungu ni maelfu na sisi wanadamu hatujui hata moja. Njia za Mungu ni maelfu. Our God has thousands of ways, but we as human beings, none of them, we know none of them. Hatujui hata moja. Hatujui hata moja. Hatujui hata moja. Hebu nikuulize swali rafiki yangu. Yesu angekuwepo leo hapa, sawa? Anakutana na kipofu, anatema mate, anamtemea kipofu mate. Church body na elders, huyo Yesu ndio preacher wa siku. Elders hawataita kikao ya kwamba huyu anayetemea watu mate na wanaona hii ni nini? Hii ni nini hii? Ha? Njia za Mungu hazichunguziki. Na usiishi maisha yale ya kukariri. Yaani wewe surrender all to Jesus, alafu utaona atakavyofanya kwenye maisha yako. Yaani wewe mwambie tu Baba, kama ule wimbo unasema, Baba sina msaada ila kama kwa ungefichwa nifanyeje sasa hivi naamini Yesu ali damu yake nitoke.
Njia zake hazichunguziki. Oino, jana nilisema nitafanya mtihani, nitapata ngapi? Nilisema nitapata 90, nimepata 92. Hiyo si ni A tena positive. Wakati wengine wamekesha, mimi niko Githurai. Naomba nikwambie ya kwamba yani wewe jiachie kwa Bwana tu. Mwambie Yesu, mimi maisha yangu nimekupa wewe. Sina msaada ila ni wewe pekee. Jamani, yani wewe jiachie kwake, tumwambie Baba, mimi hata kama landlord anakuja na ndevu zake ngumu kama mchicha wa mwezi wa 7, mimi siogopi. Siogopi. Teta naye wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Yaani wewe sikiliza, jiweke kando, muweke Yesu mbele. Usiangalie shida zako. Unajua tatizo letu sisi wanadamu tunakosea. Ile verse, kabla tuyasome hiyo verse ya First King, tusome kuna verse moja tunaikosea sana. Proverbs chapter 3 verse 5. Mithali 3 mstari wa 5. Kuna verse hii tunaikosea sana wa Kristo. Mithali 3 mstari wa 5, Biblia inasemaje?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
usitegemee akili zako mwenyewe. Sikiliza, watu wanategemea akili. Sikiliza, Mungu ametupa akili tuzitumie, ila tumtegemee Mungu. Sikiliza, akili tunazitumia, ila maisha yetu tunamtegemea Mungu. Sasa watu leo wanategemea akili zao. Ndio maana hata ikifika kwenye swala la utoaji, akili yake inamwambia kamwambie kiongozi wa stewardship, mimi hilo goli siwezi. Sam, hivi wakati mnatengeneza hizo magoli mliangalia nguo ninazovaa au mliangalia miwani yangu? Kamwambia aliyekutuma hiyo hela mimi sina. Huyo mtu anategemea nini? Akili. Hamtegemei Mungu. Anayemtegemea Mungu hana lugha ya malalamiko na manunguniko. Anayemtegemea Mungu hatalalamika kwa lolote. Ila anayetegemea akili, hata matatizo yakija, unasikia he, mwenzangu jisaidie na yeye atakusaidia. Nani aliwahi kuambia Mungu anataka msaada wako? Pastor, wewe umesoma theolojia. Have you ever found that verse in the Bible that God needs our support? God does not need our support. Sisi ndio tunataka msaada wake. Yeye ni Almighty. Yeye ni Yahweh. Yeye ni Elohim. Yeye ni omniscience, ni omnipotent, ni omnipresence. Yaani yeye ni kila kitu. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Sasa Mungu kama ameshajitambulisha hivyo, unajua sasa hivi pastor tunasoma somo inaitwa Pentateuch, vile vitabu vya Torah. Leo profesa wetu, Profesa Felix, alikuwa anatufundisha authority of our God. Leo nimejifunza authority ya Mungu katika picha ambayo nilikuwa sijawahi kuijua kabisa. Mamlaka alionayo Mungu wetu, nguvu alizonazo Mungu wetu. Natamani Mkristo mmoja siku moja utambue ya kwamba unayemwabudu Ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, muumbaji, mfalme vitu vyote, ni kwa ukarimu, ni kwa ukarimu nina bali uliyeniumba na sina budi isa zako kuu, sina budi. Sikiliza, Mungu aliyetuumba tumtegemee, tumtegemee. Sikiliza hii story kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, alafu tufunge kupitia hiyo story. Sura ya 17. Sura ya 17. Chapter 17. Soma kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Soma kuanzia mstari wa 8 verse 8 through 16. Biblia inasemaje?
Neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la Bwana likamjia kusema,
ondoka uende Serapat, uende Sarepta.
ondoka
Sarepta.
Serepta, ondoka uende mpaka Serepta
Ulio mji wa Sidoni,
ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji,
Hata Eliya alipofika langoni pa mji ule,
kumbe mwanamke mjane alikuwako
kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo
Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo nipate kunywa.
chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta,
Walipokuwa yule mama akienda kuleta maji, Eliya akamuita akasema, na
akamwita akasema, na kuomba kipande cha mkate
kuomba unifanyie kipande cha mkate mkononi mwako.
mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, ndiyo, sina mkate, ila nina konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa,
na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili mbili
nami naokota kuni mbili,
niingie nijipikie nafsi yangu na ya mwanangu, tule tukafe.
niingie nijipikie nafsi yangu na ya mwanangu, tule tukafe.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama nilivyosema.
Eliya akamwambia, usiogope mama, usiogope. Fanya kama nilivyosema. Hebu sikiliza hii story, wengi mtaifahamu. Huyu mwanamke alikuwa ni mjane, hakuwa na mme, lakini alikuwa anaishi kwenye kipindi ambacho Eliya amemwambia mfalme Ahabu, mvua haitanyesha, mvua haitanyesha bali kwa neno langu. Na kweli mvua haikunyesha. Ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha ukame, yani ukame wa hali ya juu. Ukame mnahitaji drought, ukame wa hali ya juu sana. Yani huyu mwanamke alikuwa anaishi kwenye mazingira magumu, mazingira ya shida. Kwanza mme wake amekufa. Biblia haijatuambia, labda mzee Peter Omani atatusaidia. Huyu mme wake alikufa kwa njaa au alikufaje?
Kwa sababu kipindi hicho watu wengi walikufa kwa njaa. Ilifika hatua mpaka watu walikuwa wanapika mavi ya njiwa. Mimi nimewahi kwenda kwenye nchi, naomba nisizitaje kwa sababu tuko live, zenye njaa. Nimewahi kwenda kuhubiri sehemu fulani. Kwa mara ya kwanza Peter, niliona mtoto anakufa. Mama yake anasema, "Pastor, ona mtoto wangu wa pili huyu hapa anakufa." Ndio mimi nikashuhudia kwa mara ya kwanza mtu anavyokufa. Anakwambia, "Pastor, huyu ni wa pili amekufa, mwingine tumemzika jana, na huyu hapa unaona ndio wanakufa hivi pastor, kwa sababu ya njaa." Tulikuwa tumeenda kugawa chakula na kuhubiri na kutoa mafundisho ya neno la Mungu. Nchi moja yenye njaa kwa sababu ya civil war, kwa sababu ya vita, maendeleo hakuna. Yaani kabila hili wakilima, kabila lingine wanakuja kuvuna. Njaa isiyo ya kawaida, njaa. Huyu mama alikuwa mme amekufa, anaishi kwenye shida, alafu Mungu anamwambia Elia, toka hapa, nenda kwa yule mwanamke mjane akulishe na kukutunza. Msisahau tulikotoka. Kama hautajua purpose ya Mungu, utakuwa mtu wa kulalamika kwenye maisha yako. Kama hautajua Mungu amekutoa wapi, utakuwa ni mtu wa kulalamika kwenye maisha yako. Kama ukitazama shida zako, malalamiko yatatawala kwenye maisha yako. Kama ukizitegemea akili zako, hutampa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Usisahau hayo maneno niliyoyatamka mwanzoni tulikotoka, ya kwamba mpango wa Mungu kwako ni mzuri kuliko unavyofikiria. Ndio maana nimempenda Elida. Unaitwa Elida nani? Elida Opio. Nimempenda Elida Opio. Nilipotua tu pale, nimefika tu na gari, nikaanza kumwambia Elida, excuse, samahani sana nimechelewa. Elida akaniambia no, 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 hapana, hapana. Huo ndio wakati wa Bwana uliokusudiwa. Yawezekana ningewahi nisingetoa sermon kama ninaitoa sasa hivi. Na kama mmewahi kunitazama mimi huwa si, ninaposimama huwa sina notes. Mimi huwa nashika tu microphone. Hata kwenye Zoom ni vile tu huwa hamnioni. Huwa tu ninaongea, namwambia Mungu sema na watu wako. Hata kesho pita ukiniambia nipe theme ya kesho, sina. Ila nikisimama hapa Mungu atanipa maneno. Mimi niliwahi kumwambia Mungu hivi, Baba, nitumie kama chombo chako. Basi. Ndio maana hata nikienda hospitalini ICU nikute mtu amelala kabisa, wanasema daktari anasema kuna mtu jana ametuandikia message kwenye Zoom na leo amenitumia message ya kwamba kuna mtu sijui ndugu yake alikuwa amebakiza sijui stage ngapi kufa, sijui stage ngapi kufa. Leo ametuma message ya kwamba yule mtu amepona kansa. Ninachokijua mimi kwa Mungu wangu ni kimoja tu, niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hiyo mimi ndio ninachokijua. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yani that is what I know. Hayo mengine si Mungu ana majibu matatu, hiyo wewe baki nayo. Ila mimi ninachokijua ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. That is what I know and that is what I believe. Ndio maana hata nikiingia ICU nikute mtu ni mgonjwa kiasi gani, bado nitawaambia ndugu zake atapona kwa jina la Yesu.
Kwani hata akifa, kwani mimi ndio ninaponya? Yesu amesema niiteni. Tunamuita yeye, mponyaji ni yeye. Mimi namuita yeye. Kama akifa, that is none of my business. Akipona, utukufu kwa Mungu. Sikiliza mtoto wa kwenda mbinguni. Sikiliza. Maisha haya usipompa Mungu nafasi ya kwanza, yatakutesa sana. Yaani katika dunia hii usipoamua kuweka matatizo kando ukamweka Mungu mbele, utapata shida. Acha kutumia akili. Amini, acha kutegemea akili. Tumia akili. Mtegemee Mungu, tumia akili. Mtegemee Mungu, tumia akili. Mtegemee Mungu, tumia akili. Sikiliza. Mungu anamwambia Eliya, nenda kwa yule mwanamke. Yule mama hakujua yafuatayo. Jambo la kwanza, hakujua kwa nini Eliya amekuja nyumbani kwangu wakati wa crisis. Why Elijah came to me during my crisis? Kwa nini Eliya anakuja wakati nina shida? Uliwahi kukaa ukajiuliza kwa nini Mungu anataka utoe sadaka wakati watoto wako wanahitaji school fees? Uliwahi kukaa ukajiuliza kwa nini pastor anakuja hapa anatuambia jamani, tunatakiwa tupeleke pesa conference, tupeleke pesa conference wakati mama yako ni mgonjwa na anataka pesa ya matibabu? Uliwahi kukaa ukafikiri? Sasa hapo ndio inatakiwa ile principle, unatumia akili unamtegemea Mungu, au unategemea akili unamtumia Mungu. Kuna mtu amenielewa? Kuna kutumia akili na kumtegemea Mungu, na kuna kutegemea akili na kumtumia Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni hii: wanaomtumia Mungu ni wale ambao mtoto wake akikaribia mitihani ya form 4 ndio anapigia simu, pastor, ombea mtoto wangu anakaribia mitihani ya form 4. Ila mtoto wake akiwa form 3 hajawahi kumwambia pastor, ombea mtoto wangu apasi form 4. Huyo mtu anamtumia Mungu. Yaani akiwa kwenye shida ndio anafunga na kuomba. Akiwa hana shida, hana biashara ya kufunga na kuomba. Huyo anamtumia Mungu. Ila anayemtegemea Mungu ni yule ambaye maisha yake yote ni Mungu kwanza. Iwe ni wakati wa raha, iwe ni wakati wa shida, yeye Mungu namba 1. Huyo ndiye anayemtegemea Mungu. Ila anayemtumia Mungu, Pastor, fanya research. Kanisani wanaochelewa sana ni watu wenye magari. Wanaofika kanisani kwa wakati ni watu ambao hawana magari. Si kama Peter umewahi kufanya research. Wenye magari wengi ndio wanachelewa kanisani. Wasiokuwa na magari wanawahi kanisani. Yawezekana kuna wakati alimuomba Mungu, Baba nipe gari. Amepata gari, Mungu tena hana nafasi. Ndio maana Pastor Mokai nataka nikwambie hivi, kuna mtu yuko hapa anaweza akatoa sadaka ya shilingi 500 kwenye kitasa, alafu akaenda sheli akaweka mafuta 10,000 kwenye gari yake. Maanake value ya gari yake ni kubwa kuliko value ya Mungu wake. Haya Peter, nikuulize swali fulani la uchokozi. Mtoto wako anafanya mtihani wa form 4. Mtoto wa Sam anafanya mtihani wa form 4. Ni mtoto yupi utaomba Pastor Magoti amuombee afanye vizuri?
Wa nini? Wangu. Tunamuona hata yule mwanamke wa pale Sarepta alimwambiaje Elia? Nataka nile chakula mimi na mwanangu. Watu wanaomtumia Mungu ni watu wenye ubinafsi. Watu wanaomtegemea Mungu hawana ubinafsi. Hujanielewa? Aya, Peter, ndugu yako yuko ICU na ndugu wa Samu yuko ICU. Ni ndugu yupi utafunga apone haraka? Wangu. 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 Yaani wanaotegemea akili wana ubinafsi, wanaomtegemea Mungu hawana ubinafsi. Kwanza Mungu, wao wanafata baadaye. Kwanza Mungu, wao wanafata baadaye. Hao ndio watu wanaomtegemea Mungu. Hujanielewa vizuri? Ndio maana kuna shida hazitaondoka kwenye maisha yako mpaka ufike mahali ujue purpose ya Mungu kwenye maisha yako. Mimi nataka nikwambie Peter, mpaka namaliza my master's degree pale university, I will never get below 90. I will never. Even though I have many crusades, but I will get A. Hivyo ndivyo nilivyofanya kwenye engineering, nilipata first class. Ndivyo nilivyofanya kote nilikosoma. Sijawahi kufeli. Sijawahi kufeli. Na mimi Peter nimeanza kupreach 1998. Nimeanza kupreach 1998. Na mimi nimesoma masomo ya sayansi. Kule kwetu Tanzania tuna form 5 na form 6. Ukifika form 5 na form 6 unachagua masomo matatu. Mimi nilisoma physics, chemistry and mathematics. Baadhi ya wanafunzi walikuwa wananiambia, Magoti, haya masomo ni magumu, kuwa serious, acha kuhubiri. Nikamwambia sikiliza, nitahubiri na nitapasi. Nilipoingia kwenye civil engineering, watu wasema Magoti, engineering ni ngumu, Magoti acha kuhubiri. Nikamwambia sikilizeni, nitahubiri na nitapasi. Nimekuja kwenye theology, haya sio masomo ya sayansi. Kwenye theology sio masomo ya sayansi. Na mimi sikuwahi kusoma masomo haya tunayoyasoma, ila nikawaambia wenzangu, sifeli kwa jina la Yesu. Hujanielewa? Nataka nikwambie leo, maisha yako yanajengwa na decision yako. Your life depends on your decision which you are making. Kama wewe utabaki kusema hiki chakula ni cha kwangu, nataka nile mimi na mwanangu, ukamsahau Elia, ukimaliza kula utakufa. Ila ukimpa Elia kwanza, chakula kitajaa nyumbani kwako. Kuna mtu amenielewa? Yaani ukisema acha nimpe Mungu kwanza, hata kama ninapita kwenye shida, Mungu wangu lazima apewe nafasi ya kwanza. Mungu wangu lazima apewe nafasi ya kwanza. Nataka nikwambie, promotion itakuwa part of your life. Hautateseka.
Hautateseka. I have my sister. Na dadangu mmoja yuko Amerika. Huyu dada alikuwa hajajua nguvu ya sadaka. Alipojua nguvu ya sadaka, sasa hivi hasubiri umwambie kitu, anafanya kabla hujamwambia. Sikiliza, huyu mama alitegemea akili, akamwambia nataka nile mimi na mwanangu. Elia akamwambia usiogope, nipikie mimi kwanza. Watu wengi leo tukiwa kwenye shida ni wazito sana kumtolea Mungu, ni wazito kumtolea Mungu. Nataka nikwambie hivi, utoaji una nguvu ya kuleta majibu ya shida zako. Swali, huyu mama asingetoa, asingempikia Elia, nini kingetokea? Angekufa na mtoto wake angefanya nini? Lakini alipompikia Elia, nini kilitokea? Huyu mama alitoka kuwa muhitaji akawa distributor. Alitoka kuwa mtu mwenye kulia nina shida akawa supplier. Watu wanalia njaa, anawaambia njoni hapa mtapata unga. Njoni hapa mtapata unga. Mama, ilikuwaje ukapata unga? Akasema, anawaambia nilitoa kwanza nilichokuwa nacho, ndio maana mnaona unga umejaa. Wakati wengine wanakufa na njaa, huyu mama anashangilia na mtoto wake. Jamani, Bwana asifiwe. Na huyu mama pia mtoto wake alikufa, alizikwa kwani? Jamani, mama mtoto wake alipokufa alizikwa? Alizikwa mtoto wake? Biblia inatuambiaje? Elia alienda akaanguka kifuani kwake. Mnanielewa vizuri? Na yule mtoto akafanya nini? Yaani ngoja nikwambie kitu, sadaka ina tabia ya kufanya mpaka kesho. Sadaka unaoitoa leo itasolve mpaka problem zako za kesho. Sadaka unaoacha kuitoa leo utabaki na problem leo, utapata problem tena kesho. Nataka nikwambie mtoto wa kwenda mbinguni, swala la utoaji wa zaka na sadaka iwe part of your life. Si Mungu atubariki siku ya leo. Sijajua ya kwamba una shida gani. Shika bahasha yako. Sijajua ya kwamba una shida gani. Shika bahasha yako. Nikusimulie story hii. Siku moja nilialikwa kwenda kufanya mkutano wa injili mahali fulani. Sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa, nilikuwa nina shilingi 800. Nimeiconvert pesa ya Tanzania kwa pesa ya Kenya. Nilikuwa na shilingi 800 Kenya shillings. Nikampa mke wangu shilingi 500. Mimi nikabaki na shilingi 300. Kutoka nyumbani kwangu nikipanda basi mpaka nifike boda inaitwa Silali ni shilingi 500. Na mimi na shilingi 300 nimeitwa kwenye mkutano wa injili. Wakati fulani muwaombee sana wachungaji. Ni mara chache wachungaji watakwambia shida walizonazo. Fikiria Peter naitwa kwenye mkutano.
Na ninaambiwa mbona umechelewa? Kumbe hawajui crisis ninayoipitia. Sina pesa. Nashukuru sana kanisa la Githurai, Mungu awabariki sana. Mnaniwekea mafuta kila siku. Mungu awabariki sana. Ndio maana natamani kila siku niwe nakuja hapa mpaka mwaka uishi. Mungu awabariki sana kwa wema wenu na ukarimu na kujali watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ndio maana hivi Peter, umeona ninavyohubiri, yani sichoki. Unajua ni kwa nini? Gari na mafuta. Na hata unajua pastor walikuwa wameniandalia mpaka chakula, ni mimi tu vile ndio nilikataa. Lakini mpaka chakula kilikuwa kimeandaliwa. Nikimaliza kuhubiri niingie nile. Lakini nikamwambia no, nina mkutano mwingine tena, nitachelewa. Hebu sikiliza. Nasafiri sina hela na nyumbani kwangu hakuna hela. Nimemwachia mke wangu shilingi 500 Kenya shillings, na mke wangu ana mimba. Nilipofika kwa stage ya mabasi nikakutana na mtu mmoja akasema, wale manamba wale. Pastor Magoti. Nikasema, sogea kidogo, unanijua? Pastor nakujua. Uliniona wapi? Ulikuja kanisani kwetu kuhubiri. We kazi yako hapa kwa hii stage ni nini? Sisi ni wale tunapiga kelele abiria passengers waingie, abiria abiria ingia ingia. Nikamwambia sasa sikiliza ndugu yangu, mimi hapa naenda Silale, nina shilingi 300. Akanambia sawa. Akaenda kwa dereva, akamwambia dereva, pastor wangu. Akaambia pastor wako sawa, sasa atasafiri free, lakini hatakaa kwenye siti, atakaa pale mahali gia, unajua kwenye mabasi gia inapowekwa hapo. Hapo ndipo pastor wa SDA nikakaa, nimefunga na tai. Pastor Mokaya anajua situation tunazozipitia. To be the pastor of this church, you must have strong faith. Sometimes you can serve people with money, but you sleep hungry with your family. You can serve people in their fridges, in their houses. They have all types of food. But pastor, you are asleep with your children without food. You can serve people in their M-Pesa, they have a lot of money. But pastor, you don't have even the airtime. This is the modern people. Listen. Nikakaa pale, nikafika boda ya Silale. Kutoka kwa boda mpaka ufike mahali ninatakiwa kufika, unapanda Probox. Wakati huo tulikuwa tunawekwa kwenye Probox hata watu 12. Tunafinywa humo ndani. Mpaka nikasema kwa nini nimefunga tai? Lakini tuliambiwa lazima tuwe smart. Basi nikalipa shilingi 200. Nikabaki na shilingi 100. Kutoka pale kwenye stage mpaka uende mahali crusade ipo, unapanda bodaboda shilingi 50. Nikatoa shilingi 50. Nikachukua, nikaenda nikanunua airtime ya 30 bob ili nimpigie mpenzi wangu kumwambia nimefika. Nikabaki na 20 bob. Nikaenda nikaanza kupreach siku ya kwanza. Siku ya pili mpenzi wangu akanitumia message, stima imeisha. No, alianza gasi imeisha.
Nikamwambia washa makaa. Siku ya pili akanitumia message, stima token imeisha. Nikamwambia washa mshumaa. Siku ya tatu akaniambia hata 500 yako imeisha. Nikaambia tengeneza uji. Kanisani wakawa wameandaa bajeti ya chakula ya mnenaji. Nikasema nitawezaje kula hiki chakula wakati mke wangu huko nyumbani anakunywa uji? Nikawaambia no. Nikasema no, lazima nipate mateso anayoyapitia mke wangu pia. Sisi ni mwili mmoja. Siwezi mimi nikawa na shiba, mke wangu kwanza ana mimba, anakunywa uji. Si kama unaelewa ninachokiongea. Kuna wakati unaweza ukaja kuhubiri hapa, damu zinatoka kwenye mapua, kichwa kinakuuma, lakini lazima uhubiri na uombee watu. Uombee watu, uhubiri. Ndio maana nawaomba watu wa Mungu sana. Pastor Peter Mokaya ambaye Mungu amewaletea katika district hii, mumuombee. Anaweza asikwambie anayoyapitia kwenye maisha. Mimi zamani nilivyokuwa nikiona wachungaji wanavaa suti, nilidhani wana pesa sana. Nilipoingia kwenye hii ministry, mshahara ulipoingia, unaangalia ile figa. Kumbuka mimi nimetoka kwenye injili, nilikuwa engineer. Ukichukua ile figa ya engineering na hii figa ya uchungaji, unasema Kristo wa neema yote. Ndio mshahara. Unabaki kukumbuka ya kwamba hatujaitwa kwa ajili ya mshahara, tumeitwa kuchunga kondoo wa Bwana. Unabaki kusema God will provide. Lakini as a human being, kuna wakati unapita kwenye moto. Na sisi pia watoto wetu wanaugua kama watoto wenu. Na sisi pia tuna ndugu kama ulivyo na ndugu. Tena yawezekana unaweza ukakuta mchungaji ndugu zake wote ni walevi, yeye pekee ndiye amepata neema. Anatakiwa amtunze mama yake na baba yake, awatunze na baadhi ya ndugu zake. Lakini unaweza kukuta mchungaji anachunga kanisa kubwa kama hii Githurai, simu anayotumia ni chombo cha mawasiliano. Hebu sikiliza, kilichotokea ni hiki. Nikasema sitakula chakula. Wakaniambia Magoti, tumeandaa bajeti ya chakula. Nikamwambia no, ninafunga. Sikutaka kuambia ninafunga kwa sababu mke wangu ana shida. Nilimwambia tu ninafunga, sikuambia nafunga kwa nini. Pale Peter nilikuwa sifungi, nilikuwa nashinda njaa ili jioni ninywe kikombe cha uji kama mke wangu, kwa sababu ana mtoto ndani. Na wamama mnajua kuna wakati ukiwa mjamzito njaa inakuwa ni kali. Sikiliza, siku moja nimeshuka kuhubiri, kijana mmoja akanifuata, Alivyonifuata akaniambia, Pastor, nimeona wewe ndiye mtu wa kunisaidia. Nikamwambia, una shida gani? Akaniambia, mimi ni mtoto yatima, natakiwa kuandika mtihani wangu Jumatatu, nina shida ya shilingi 2500, 2500. Kidogo nimuulize, umeona suti au umeona pale ninavyorukaruka jukwani nasema Yesu anaweza, Yesu anaponya, ukajua ya kwamba hapa hela iko? Sasa nikamsikiliza, nikamkumbuka mwanamke wa Sarepta. Kwa nini Mungu alimpeleka Elia kwa yule mama mwenye shida? Sikiliza, mwanzo yule mama alidhani nikimpa Elia chakula nitakuwa nimemsaidia Elia kushiba. Kumbe hakujua ya kwamba nikimpa Elia chakula, Elia ataleta majibu ya matatizo yangu kutoka kwa Mungu. Kumbe katika kutoa kuna kitu Mungu anataka kukisolve kwenye maisha yako. Ndio maana jana pastor wakati anaomba alisema maneno haya, sio kama mlimsikiliza, mkanijaribu. Mungu pia ameongea kupitia Malakai, mkanijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Just test me and then you will see. Yule mama alipojua ya kwamba nikimpa Elia kuna jambo Mungu atalifanya kwenye maisha yangu, na mimi nikamwambia yule kijana ya kwamba nakuombea. Mimi huwa sina neno, sina, I don't have that word. Mtu yeyote akija kwangu simwambii sina, namwambia nakuombea. Kama ninacho nitampa, kama sina namwambia ninakuombea. Kwa nini? Kwa nini Mungu anakutaka utoe sasa hivi wakati una shida? Kwa nini Mungu anakuambia utoe wakati landlord anataka pesa yake? Kwa nini Mungu anakuambia utoe wakati Januari imekaribia, watoto wanarudi shuleni? Siku ukijua purpose ya Mungu hautalalamika. Wenzako walivyolalamika, nyoka wa moto waliwauma na wengi walikufa. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba. Kila atakayetazama ile nyoka ya shaba atapona. Lakini sikiliza Peter, nyoka wa moto hawakuondolewa, walikuwepo bado, lakini nyoka wa shaba pia akawekwa. Sasa ni wewe kuamua. Ukitazama nyoka wa moto wanakupiga, ukitazama nyoka wa shaba unapona. Ukitazama matatizo yako utapigwa, ukimtazama Yesu wako utapona. Your life depends on your decision. Basi nilipoondoka na nikaenda kulala, asubuhi nikaamka, mama mmoja akaja akaniambia, Magoti, nimekuja kukusalimia. Nikaambia Mungu akubariki. Akaniambia, mtumishi, unatubariki sana, nimeona na mimi pia nikubariki kidogo. Alipoondoka kufungua bahasha 2500. Nikasema kama binadamu, yule kijana nitampa 500, mke wangu nitamtumia 2000, nitakuwa nimemsaidia. Nyingine huko atapata. Nikalala, nikaota ndoto. Ndio maana niliwaambia, sijui kama mtapata nafasi ya kufuatilia mafundisho niliyofundisha kuhusu ndoto, au wale ambao mtafanikiwa kupata kitabu ambacho nimeandika kuhusu ndoto. Nikaota ndoto.
Mtu anafukuzwa na mnyama. Hiyo ndoto nimeitafasiri kwenye kitabu. Unapofukuzwa na mnyama mwenye pembe na mnyama usiyemfahamu, ndoto za namna hiyo zina maana gani? Nikaona mtu anafukuzwa na mnyama, alafu ananifuata mimi, anasema Magoti nisaidie, Magoti nisaidie. Alipokaribia kwangu nikaruka, yule mtu akaanguka, nikaamka usingizini. Image ya yule kijana ikanifata pale pale, nikasikia moyoni, Magoti, hii pesa uliyoipata sio ya kwako, sio ya Veronica. Mke wangu anaitwa Veronica. Sio ya Veronica wala sio ya kwako. Hiyo pesa ni ya huyo kijana. Jioni nimemaliza kuhubiri. Kumbuka siri chakula. Ninakunywa uji na mke wangu pia anakunywa uji. Jioni nimemaliza kuhubiri tu, pap, yule kijana akanifuata. Akaniambia, Pastor, nimekuja. Pita, na mimi ni binadamu. Nikamuuliza kabla sijampa, nikamwambia kuna muujiza umeupata? Akaniambia ninakutegemea wewe. Sikiliza, sadaka inayomgusa Mungu lazima iguse moyo wako kwanza. Yaani lazima utoe mpaka usikie moyo unauma. Utoe mpaka usikie moyo unauma. Yule mama alikuwa anapika chakula huku anawaza, hivi muujiza usipotokea tutakuwa wajinga. Tumemlisha mtu alafu sisi tunakufa. Sadaka inayomgusa Mungu lazima iguse moyo wako kwanza. Ndio maana Mungu anasema leta zaka iliyo kamili. Kuna watu Pastor Mokaya huwa wanashika, kuna watu vidole vyao hivi vina macho ya kujua 200, 500, 1000, 100. Yaani akiweka mfukoni anajua hii ni 100, hii ni 100. Ndio anaichomoa. Naye eti anajifanya mkono wa kushoto usione, anaweka hivi. Kumbe tayari macho yameshajua hapa namtolea Mungu 100. Na mfukoni nimeziacha zingine. Toa kama Mungu anavyotaka. Usitoe kama unavyotaka. Ndio maana anasema kwa kadri ya baraka alizotupatia. Sikiliza, niliingiza mkono kwenye koti nikampa yule kijana hela yote. Unajua alipiga magoti akalia, akanishika miguu akasema, Pastor, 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 Mungu akubariki Pastor. Pastor, Mungu akubariki sana. Pastor, umeniokoa Pastor. Jamani Pastor, jamani, jamani Pastor. Hey, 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 hey. Nikamwambia kijana, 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 amka. Simama. Usinitaje mimi. Ungejua shida nilizonazo. Hata hicho nilichokupatia dogo, moyo wangu unauma eti. Nikamwambia usinitaje. Hiyo pesa Mungu ameileta kupitia mimi uipate wewe. Mshukuru Mungu. Niliporudi chumbani, Elida mmoja na mke wake wakaja. Wakaniambia, Pastor, tumeguswa na utumishi unaofanya. Tunaomba tukubariki. Wakaweka kitu kwenye bahasha. Walipoondoka kuhesabu 30,000. Moyoni nikasema, nisingempa yule kijana 2,500, nisingepata 30,000. Kitendo cha kutoa 2,500 nikiwa kwenye crisis kimefungua baraka.
Pale pale usiku nikampigia simu mke wangu, "Hello Veronica." Akaniambia, "Yes baby." Nikamwambia, "Unataka chips na kuku?" Akaniambia, "Mume wangu, mbona una maneno sana?" Nikamwambia, mbingu imefunguka. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sijajua una shida gani, shika sadaka yako mkononi. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwako masaa haya. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwako masaa haya. Sijajua unapita kwenye shida ipi. Just put something in your envelope. Connect your problems and the offering. Yawezekana mtoto wako amekuwa ni mlevi. Yawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu. Kama umeandika maombi yako, yafungue wazi, weka juu ya maombi yako hiyo bahasha. Kama umeandika kwenye simu, weka sehemu uliyoandika, weka juu yake hiyo bahasha. Kama umeandika moyoni mwako, weka bahasha kwenye kifua chako. Tunapoenda kumwomba Bwana, omba nawe pia, mwambie Yesu unachopitia. Na uone yetu, tazama, ungana nasi kwa njia ya sadaka. Mungu wetu anajua magumu yako, ila unataka kumuonyesha ya kwamba yeye ni wa thamani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Thamani yako mbele za Mungu ilimfanya Yesu kuacha vyote, heshima, enzi na utukufu, akashuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nawe pia unamwambia Baba, hiki ndicho ninacho kutolea sasa. Ninaomba utende kitu kwa familia yangu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tazama watoto wako wameshika bahasha zao. Tazama watoto wako Jehova, ambavyo wameamua kutoa lugha ya kulalamika pale ambapo unapohitaji wakufanyie kazi. Ninakusihi Jehova Mungu, wewe unayetenda yasiyowezekana, wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, tenda miujiza sasa, tenda miujiza Jehova. Gusa mahitaji ya watoto wako. You are the greatest provider. Dear Master Father, we are coming before you tonight. What we believe, nothing is impossible before you. Touch your people. Touch that woman. Touch that man. Touch that young lady and touch that young man. Touch our children wherever they are. Touch our marriages. Touch our businesses. Touch our CVs. Touch our heart desires. Dear Master Father, You are Almighty Lord. You are the Lord of impossibilities. Acha utukufu wako uonekane. Tunaomba Baba, Githurai na watu wote wanaotutazama waseme tumekutana na Yesu mtenda miujiza. Bariki mchungaji Peter Mokaya pamoja na familia yake. Bariki First Elder wetu pamoja na familia yake. Bariki maelders wote na familia zao. Bariki kiongozi wetu wa stewardship pamoja na familia yake. Bariki kwaya zetu zote. Mbariki pianisti wetu. Bariki mateknishani wetu wanaofanya sauti itoke. Bariki watu waliotufikia, wageni waliokuja siku ya leo. Bariki Baba kila memba aliyekuja leo. Baba, tunapofikia mwisho wa ibada hii, utukufu wako uonekane. Mchungaji wetu atatupatia maombi ya mwisho kabla hatujatoka. Unganisha maombi yake na maombi haya ninayoyaomba yawe manukato mazuri mbele zako. Kesho tena tulete. Leo tumechelewa kuanza, naamini kesho tutaanza kwa wakati. Utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi karibu utoe sadaka. Ukimaliza rudi kwenye kiti chako. Wakati huo pia choristers wakituongoza kwa wimbo, urudi kwenye kiti chako tupate maombi ya mwisho na maelekezo mengine kutoka kwa viongozi wetu. Mungu atubariki sana katika jina la Yesu, amen.